Sio, sio mimi.
Mungu, nimebakwa.
Sasa je, nimekunasa leo umeisha. Wakwako simjui na sasa vipi kujiongeza? Tulia wewe mshamba wewe. Unachukulia poa au sio? Na kuza unachukulia poa. Naongea nawe unachukulia poa. Nini unasemaje?
Kwani Mabuti si uniache? Mbona unakuwa hivyo?
Wewe chula ni mimi nakuacha vipi kama hivyo? Mimi leo sikuacha nikaa ukijua kabisa leo siku ya leo ni siku ya kwenda leo ndio umeisha leo. Leo nakupukutisha. Si unajua? Unachukulia poa mimi nakutongoza afu unachukulia leo hizi au sio? Nini? Hey. Kumaanisha wewe magami maji. Wewe mimi dhambi kuoga ujue. Sio sikia ninavyonuka, nanuka kama fungo, mimi siogi mwenzio. Wewe hebu rudi hapa. Wewe unachukuliaje mimi? Eh? Nikumeze hapo? Mbona kama hivyo? Sikiliza, leo naondoka na mimi, yani kitu vyote hivyo unavyotaka wewe. Naondoka. Kuwa huru mpenzi, eh? Jisikie uko nyumbani au sio? Naenda kuonyesha michezo ya kikubwa sasa na mtoto eh. Sasa leo umeisha. Naenda kuchawi. Na kubeba kama bua.
Nini? Hebu njoo kwanza. Njoo kwanza ukae hapa. Ehe. Umebakwa vipi yani? Yaani sielewi. Na ni nani aliyekufanyia huo ukatili?
Ni Mabuti, mama mkubwa anaumia.
Eh? Ni mbwa gani huyo? Ni mbwa gani huyo? Ni mbwa gani huyo?
Ni Mabuti, mama mkubwa anaumia.
Mabuti? He Mungu Baba. Huyu Mabuti sikuachii. Namweza. Kwa hiyo amekuogesha, anajifanya mjanja eh? Nitamshughulikia. Yaani nitamweka sawa kwa mila na desturi na tamaduni.
Mama mkubwa, tumbo linaniuma, mama mkubwa naumia.
Pole. Inuka binti yangu.
Mama,
Jikaze.
Hivi Amina, hivi unahisi video za Kidi na Hanifa nani kasambaza?
Sitaki kuhisi na wala anihusu. Na kwanza umewaza nini mpaka umeniuliza hivi?
Nimekutana na Mabuti leo wakati naenda dukani. Alafu Mabuti na Kidi ni mtu na rafiki yake. Hivi unahisi tabia zao zitakuwa zinafanana kweli?
Kwa hiyo point yako hapo ni nini? Kuna kitu nataka kusema lakini unazunguka tu.
Wewe unavyomwangalia yule Mabuti unamuonaje?
Namuona kama ninavyokuona yeye hapo sasa hivi.
Sio hivyo bana.
Ah, sasa si ulopoke. Hivi unajua ni kwa nini mimi nilishia form 2?
Kwa nini?
Kwa sababu sikujibu maswali ya mtihani. Yaani sikujibu swali hata hilo moja. Nilichojibu ni jina tu. Na laiti wangeandika jina lako ni nani, basi mimi nisingejibu. Kwa hiyo lopoka unachotoka kulopoka.
Haya, mimi mwenzio nimemuelewa Mabuti.
Umemwelewa nini?
Nimempenda. Na hapa namtafutia timing nimwambie, akikataa namroga.
Yaani unaenda kumloga imadi ulokodiwe. Shoga, connection yako kitoka na tenga 30,000 pembeni. Hiyo ya bando tu ya kusambaza dhambi zako. Yaani nitatumia mpaka vipofu, hata kama waoni, sauti watasikia. Na viziwi hata kama wasikii, picha wataona.
Ila wewe una roho mbaya. Mabuti hawezi kunirekodi bana.
Mwana kulifind, mwana kuligeti. Shoga, nasubiri connection yako.
Kwa hiyo wewe huwezi kuongea maneno mazuri, si ndio?
Nyamaza, usinishirikishe kwenye ushetani wako. Tuondoke tu.
Usijali dada. Acha nikupatie hii dozi. Sasa hii utatumia kutwa mara mbili. Yaani vidonge viwili kutwa mara mbili. Lakini hii dozi unashauriwa unywe maji sana. Unywe maji sana kwa sababu hizi dawa zina nguvu sana. Anifa, simu yako inaita?
Mimi nilijua ya kwako, kumbe ya kwangu.
Hapana, ni yako.
Halo? Halo? Nini mamkubwa? Amebakwa? Basi sawa, nakuja sasa hivi, nakuja mamkubwa.
Kuna nini? Nani kabakwa?
Mdogo wangu si wote wamebakwa. Umesikia Sidati, naomba nisaidie kuniangalizia hapa. Najua leo ni siku ya kuja bosi. Naomba akifika tu hapa naomba umwambie ukweli kwamba nina matatizo tafadhali.
Usijali. Nikitoka hapa nitakuja kwenu pia.
We Amina, Mabuti yule.
Nini? Kwa hiyo
Namfuata.
kumbe ulikuwa serious?
Hii asa ulijua nakutania au?
Shoga, wewe utakuja kufa vibaya wewe. Ka! Kuona utaka umaarufu au sio?
Hii umaarufu gani na wewe? Kwani kupenda dhambi au?
Shoga wewe. Kwa hiyo ulikuwa serious unampenda Mabuti. Ha! Jum jum, unachokitafuta utakipata. Mimi hata sitaki kusema maneno mengi, ila litakalo kufika utakula na kwenu. Wewe usijui kujishikilia wewe. Unajifanya king'ang'anizi eh? Endelea kutrend.
Bana mimi namfuata.
Haya, mimi utanikuta nyumbani. Hii aibu nataka ikukuta peke yako. Mimi sipo.
Amina.
Nini na iwe hivyo?
Mambo zenu.
Wewe, mkaza sauti, mambo yetu huyawezi.
Mabuti, naomba kuongea na wewe.
Ongea baba, mimi nakusikiliza.
Mabuti, hili ni la muhimu please.
Kwa Mabuti, siku mtoto nataka kutunuku, mimi sibidi nikae pembeni hapa.
Au vipi? Ongea nakusikia. Ongea nakusikia.
Mabuti, mimi nakupenda.
Unasemaje?
Nakupenda mwenzio.
Wakoshi.
Oa.
Hem, msikilize kwanza huyu chura kwanza.
Ehe, niambie.
Wewe. Hebu rudia tena.
Kwani kuna nini?
Kwa hiyo siku hizo watoto wa kike aibu mmekosa kabisa. Kwani wewe una ubaya gani mpaka unajishusha kiasi hicho?
Oh, mimi nashangaa babu. Hivi vitoto vya 2000 si vimepagawa siku hizi mwanangu, si vinakula madawa.
Kwa hiyo wewe unampenda ndugu yangu, si ndio?
Ndio.
Kwa Mabuti. Unataka mahali kiasi gani?
Ah, mimi 500,000 tu, mimi sina tamaa wala nini.
Wewe umesikia huko?
Ndio.
Mali ya Mabuti 500,000, mkaja yangu 200,000. Sitaki hela nyingi wala nini. Mimi sio mtu wa tamaa. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja tu ulete hiyo hela. Bila hivyo tunakuua. Umesikia?
Ndio.
Afrika. Tembea. Shamba. Wewe unapenda mimi utaniweza wewe? Mimi ni mwangu skanka na ndomo, hapo sio vitu vyangu, mimi na vitu vyangu, wewe unaelewa vipi?
Kama unavyojua.
Ehe. Imekuwaje?
Hebu kaa chini kwanza. Huyu ndugu yako hapo unapomuona hapa amebakwa. Na huyo mtu aliyembaka amesema anaitwa Mabuti. Sijui Mabuti, sijui Mandala, sijui Makanda mbili, mimi hata sielewi. Na hapo alipo unapomuona hajiwezi kwa chochote.
Sasa kwa nini hamjampeleka polisi na hospitali?
Kwanza uko polisi unaposema tumpeleke, hawezi kupata hukumu ninayotaka mimi. Hao polisi waachie mambo ya nchi, lakini vibaka tutadili nao kinyumbani.
Mamkubwa, kumbuka si watu wanaumwa. Unatakiwa kumpeleka hospitali na polisi ili apate haki yake huyu. Kwa nini unamwacha mpaka sasa hivi?
Kwanza nampelekaje kwa polisi au hospitali? Na wakati yule mbakaji kamuogesha ili kupoteza ushahidi mpaka uchunguzi ukamilike. Kama ni muembe si utakuwa ushazaa maembe? Kuhusu hiyo haki yake mimi nitampa, wala usijali. Sogea hapa.
Sikia, sikia. Toka nilipotoka mpaka nilipofika na Mungu ana bless. Hiki kipaji si amenipa Mungu, sijawahi kuloga wala kupiga ndupa. Wanasemaje mwanangu?
Anapo naambiwaje wewe?
Wewe.
Oa, wewe hela mwanangu. Oa, mimi nataka mimi mwenyewe nimekuja hapo.
Hela usi. Oh, vipi mwanangu? Oh,
Chongo hii tulieni. Wewe fala.
Ah, wewe mkubwa, unajua dharau ujue hizi.
Oa, una kubwa hapo.
Mwache. Mlete hapa, mlete. Wewe fala. Wewe. Wewe ulikosa kutumia sabuni ukaamua umbake si watu.
Amebaka.
Kabaka.
Wewe boya.
Oh, masala haya. Mimi mbona sijabaka mtu?
Jambaka mtu.
Ah, sasa unaniumiza unajua lipa ujue.
Jambaka mtu shika.
Wasema nini mabi mkubwa? Muona kesi kama hii hapa tunakaa tunaimaliza.
Wewe fala, nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie wewe fala.
Yaani nyinyi uhuni wenu ni kizazi mchanganyiko. Mimi nimeanza kuvuta bange tangu baba yako na mama yako hawajabalehe. Wala wewe.
Oh, aje nikoa mimi nakuheshimu unajua.
Wewe unamheshimu nani? Msikilize pale wewe. Nyinyi si mnajifanya mnavuta bange sasa hivi za mbolea. Mimi nimeanza kuvuta bange kenzi hizo. Hata baba yako na mama yako hawajabalehe fala wewe.
Oh, niachie sitaki kuelewa.
Unaletea fala. Wewe umekosa wanawake.
Oh, mikono niachie.
Umekosa wanawake. Wewe umekosa wanawake.
Mkubwa.
Wewe umekosa wanawake fala.
Oh, masa. Napigwa roba sasa.
Tulia fala wewe.
Oh, alipo ananiumiza unajua anapiga roba juu.
We, tulia. Kipindi mdogo wangu analia naumia, ulikuwa unamwonea huruma wewe?
Oh, alipo unajua ananiumiza tu ujinga.
Oa oa oa.
Nakuuliza.
Ah. Alipa.
Sasa msubirie tu. Oya, fala nyinyi. Kula nyama nyamaza boya wewe.
Oh, tulia basi.
Yali tumwabaka mshinzi mchanzi huyu.
Waje dharau hizi noma uje. Alipa.
Tulia wewe fala.
Oa oa, mamdogo. Sema utamuua ujue hapo kesi hiyo.
Oh, alipa ananiumiza ujue.
Tulia fala. Fala wewe. Nisikilize nikwambie wewe fala. Nisikilize nikwambie. Tena unisikilize kwa umakini. Wewe unajifanya kizazi cha lami. Mimi ni kizazi jeuri fala wewe. Kwa taarifa yako wenzangu niko naitwa KA Mdudu Bosa ni kitaa. Wewe unaingia kwenye anga zangu bwana. Wewe unajifanya Firauni. Wewe unajifanya Firauni, sasa mimi ndio nitakuonyesha Firauni waga na kuaga vipi. Wewe sio Firauni kama mimi. Sasa hii kesi siipeleki serikalini. Na kusomea kesi mimi mwenyewe. Oya! Oya, umeingia choo cha kita fala wewe.
Au sio?
Nikwambie. Sasa kinachofuata. Utafurahi. Yaani nitakufurahisha boss.
Au sio?
Boss.
Mama, kwani kuna nini? Eh?
Nini?
Ah! Wewe mama roboti au?
Chukua hiyo mgawane malofa nyinyi.
Ah?
Wewe, dawa yako inachemka wewe.
Hai. Ha? Au sio?
Dharau hizi hapo maskani.
Oh, nipo nakuja maskani kuja kuniharibia au sio? Nakuja na mapanga hivi mkubwa au sio? Sasa sikiliza wanangu, hii kesi mimi siwezi kuimaliza hivi hivi. Napigwa mnaangalia wanangu au sio?
Umebaka mwanetu.
Umebaka. Au sio?
Mwanetu sasa chembo mbea, wewe mbakaji.
Baridi.
Iskati kwa wabakaji.
Baridi wanangu dua.
Vishawaru tumekuja kuta noma maskani.
Oa, watoto wa mwanangu.
Perfect Mix.
Hii ndo nini sasa? Aya, zikunje.
He, nizikunje?
Kunjua utumbo wako kila ushibe ongeze nyama.
He, shoga, mbona ongea kwa makasiriko? Eh? Yaani amekutoka yote ya uvungu wa moyo. Na yote ni haya ya nguo au kuna mengine?
Amina, niache.
He, dada, kama kuna kinachokusumbua ni bora uzungumze. Usije ukafa na uvimbo wako ukaja kifua bure mtoto wa watu.
Amina, leo siko sawa. Niache kabisa, sitaki maneno na wewe.
Kwa hiyo ndo unanificha, si ndio? Na urafiki wetu ndo umefikia huko kweli?
Haya, zikunje.
Jamani, makubwa haya. Ila huyu yote ni mapenzi, hamna kitu kingine chochote. Ni mapenzi, mapenzi na yeye na mapenzi. Jamani, mtupumzishe.
Mazoea, hivi unanichukuliaje mimi? Au umenionaje mimi?
Umefanya nini?
Naomba uniambie, hiyo mimba ni yangu au ni ya Ash?
Ni ya kwako.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, Hiyo mimba ni yangu au ni ya Ash? Naomba unijibu. Takuwa.
Sijui.
Jui. Siwezi kulea upumbavu mimi. Wewe bebe mimba na mwingine. Ah, toka toka toka.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize, nisikilize.
Nikusikilize nini? Toka. Utaenda kwa aliyekupa mimba.
Naomba na huruma, nisamehe, nisaidie.
Wewe.
Nakuomba mimi nitakusifu.
Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi.
Nisaidie kweli.
Ah.
Umesikia kweli?
Usishike. Utanipa kesi. Utanipa kesi.
Kuomba kweli.
Nenda kwa aliyekupa mimba. Siwezi kuishi na mwanamke msaliti.
Hii mimba ni ya kwako, haki ya Mungu, tena haki ya Mungu.
Sio mimi. Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira, wala sikumaanisha.